Tupambane. Verse ya kwanza anaingia nani? Ali Kiba. Twende Ali Kiba. Twende Ali Kiba.
Pamba.
Aje nani mwingine hapo? Bwana, hii ilikuwa ni hoja aliyoitoa mbunge wa jimbo la Mvumi Mheshimiwa Livingstone Lusinde akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo mwaka wa fedha 2026-2027. Ndugu yangu.
Leo yani licha ya maelekezo yako binafsi uliokuja nayo, leo kilimo tutakaa nacho sana.
Yaani leo kilimo tunacho.
Tunacho.
Yaani leo ni BCB ya kilimo, madalali na kilimo.
Ya kilimo. Na kilimo.
Mimi kiukweli mimi nitakuwa against kidogo na mheshimiwa mbunge kwa sababu wote tupo katika ulimwengu wa kushauriana na kupeana mawazo. Mimi naona ni sio kila mtu ama kila msanii aimbe kilimo. Ushaelewa? Lakini pia nadhani ifikie hatua iheshimike kwamba muziki ni ajira ya watu. Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja ya kwanza viongozi ambao ni wabunge watuonyeshe thamani kwenye kilimo kwanza.
Yaani wao walime kwanza.
Yaani no. Kwa mfano Mheshimiwa Lusinde mbunge, tupe opportunities katika jimbo lako kama mbunge. Bwana, kuna kilimo hiki na hiki, nyinyi wasanii, yani wewe umefanya effort gani kumshauri msanii aimbe kilimo? Tuanzie hapo, kwa sababu kumbuka yeye biashara yake ni kuimba. Ninachokiimba kwangu mimi ni biashara. Je, nikiimba kuhusu kilimo kwenye biashara itakuwaje
Ni biashara huyo msanii.
ya msanii? Tuanzie hapo. Au nikiimba mimi kuhusu kilimo nitalipwa na nani kuwashawishi hao watu walime? Strategies zinatakiwa zianze kwa viongozi, kwamba weka plan, huyu msanii akitoa nyimbo ya kilimo nimtamanishe na wenzake watoe nyimbo za kilimo. Kama pangekuwa na payment nzuri ya wasanii watoe nyimbo za kilimo, kila msanii angeimba kilimo.
Tuanze na mirabaa kwanza.
Hapo ndo tunaanza mtihani. Huyo msanii bado anahangaikia mirabaa, afu huyo huyo anavyoona mirabaa haieleweki, anaamua kwenda kuimba muziki ya kidunia kwa sababu ina mashabiki wengi.
Alafu aanze kuimba kilimo.
Leo ananiambia niende nikaimbe kilimo, miraba hujanipa, miraba hujaifuatilia ya kwangu, na uwezo wa kuimba kilimo. Tusipende kuwapa lawama watu bila kuwatengenezea njia nzuri.
Mimi najaribu kuwaza wimbo mmoja tu wa kilimo. Hivi kuna wimbo wa kilimo huko?
Aya, wewe imba kuhusu pamba, mimi nitaimba kuhusu kilimo cha umwagiliaji.
Mimi nitaimba uwele.
Tukizililiza zile ngoma zitaenda kwenye chati ipi international ambayo itatulipa? Kwa sababu tunavyozitoa hapa, that means itakuwa zinachagiza kilimo chetu hapa hapa Tanzania. Na nadhani uwekwe mfumo mzuri, tia bilioni pale, wimbo bora wa kilimo. Uone watakavyovunjana hapo wasanii. Lazima yani iwekwe mipango kutoka serikalini. Andaa tua Tanzania nzima mpaka vijijini, msanii kuperform milioni 3, milioni 5.
Lakini dalali. Kuna mifano mingine iko wazi.
Chapa. Tuambie.
Mbona kuna mifano iko wazi? Na unaogopa kusema?
Tuambie. Mimi naendelea kuona.
Mbona ikifika kampeni wasanii wanabadilisha nyimbo zao kwenda kwenye kampeni?
Hebu jiongeze. Yaani Mheshimiwa Lusinde, tukuulize tu kidogo mheshimiwa wetu, mheshimiwa mbunge, kwamba tujaribu kuangalia kwenye kampeni jinsi wasanii wanavyojitahidi kutunga nyimbo, wanavyovaa zile nguo kwa maridadi kabisa.
Si wanabadilishaga? Ehe. Ehe.
Wewe unadhani ni kwa nini?
Si fedha.
Yes. Iwekwe mipango tu, kila mtu ataimba kilimo. Kila mtu atazungumzia kilimo.
Kwa hapo tunaenda na ule wimbo wa Diamond, tia hela.
Tia hela. Tia hela, usiongeonge. Unaona? Au labda kwa mfano, unajua kuna vitu fulani.
Mimi bana, hii wiki mnatafutia matatizo.
Mimi maelekezo binafsi, wasanii wanaonewa mno.
Ngoja ngoja. Subiri,
Watengenezeni mazingira ndo muwalaumu.
mimi sipishani na wewe. Unafikiri napishana wewe?
Wekwe
Mimi sijapishana na wewe hata robo.
vuta picha asubuhi mpaka jioni, kiimbwe kilimo tu jamani.
Kilimo. Weekend imefika kama hivi. Umekaa bao unasikiza kilimo. Mbolea haya.
Mimi nadhani kiukweli ni wazo zuri sana ambalo liliweza kutolewa na mheshimiwa mbunge, lakini kwa nadhani ni wazo ambalo linahitaji kutengenezwa mazingira kwanza na viongozi, afu ndio lije kwa wasanii. Baada ya mazingira kuwa mazuri, wasanii wenyewe wataona hiyo ni opportunity.
Mimi nadhani Mheshimiwa Lusinde, sisi hatuongei kwa ubaya, lakini Hoja yako ni ya msingi, ila ilibidi mjadiliane kwanza.
Yaani ni hoja ya msingi, lakini kwa inahitaji kwanza wao wenyewe kwanza wajiulize kabla ya kuileta.
Ya msingi. Mjadiliane kwanza Kabla ya kuileta.
Yaani yeye mwenyewe angejiuliza kwanza, kama mimi nataka vijana wangu wa Katavi hawa. Hivi Katavi kuna msanii gani kwanza? Mheshimiwa, kwanza anza kuorganize wasanii wa Katavi.
Katavi wanalima nini?
Nataka kunitafutia ugomvi.
Mimi sijatafuta ugomvi, nimekuuliza swali.
Vinalimwa vingi.
Wanalima nini?
Vinalimwa vingi.
Mimi nimekulia kule.
Ah, sasa umekuja kule, si utusaidie?
Nilikuwa mdogo sasa.
Sasa unauliza maswali ya kujiingiza korokoroni.
Katavi wanalima zao gani?
Sasa ndugu yangu, wewe umekulia huko. Unaniuliza mimi ambaye nimekulia Mwanza. Unajua utachekwa kasa.
Mwanza mnalima nini? Pamba.
Vinalimwa vingi.
Pamba mnavyo?
Vingi sana. Pamba, mahindi.
Mahindi hamna ardhi ambayo mahindi hayaoti.
Viazi. Tunaangalia yanatoka kwa wingi wapi. Kila sehemu, kila kitu kinalimwa kila sehemu. Lakini je, kwa wingi ni wapi? Parachichi hazilimwi.
Mimi Ngoja basi.
Parachichi hazilimwi da.
Mimi unajua nataka kuweka album hapa.
Album ya?
Ya kila mkoa.
Sasa hivi inabidi utulie research kwanza, afu ndio baadaye tuende. Tukigroup 1 hivyo tutachoreshana.
Anataka kuweka album ya kila mkoa.
Ya kuhusu?
Yaani kila msanii anapotoka na zao linalolimwa ili tuweze kujua wimbo unaendaje.
Yaani ni plani nzuri, lakini inahitaji execution kidogo ya kutuliza akili.
Hiyo kitu ilikuwa inahitaji kukaa chini.
Yaani kwa inahitaji kukaa chini na kuanza hii yes.
Mheshimiwa Lusinde, kaeni chini kwanza alafu mrudi. Hoja ni nzito. Hatuipingi.
Alafu pia mapenzi ni maisha ya kila siku pia.
Obviously.
Yes. Kwa hiyo wasanii wacha waimbe kila kitu. Kikubwa ukiweka mazingira mazuri watu wataimba kuhusu hicho kitu.
Ndio maana nasemaje? Mheshimiwa Lusinde, jiulize kwa nini wasanii kwenye kampeni wanakimbizana mfululizo na wanaimba na nyimbo zinabadilishwa.
na wanaimba
Huku kwenye kilimo hiyo bajeti iliyotajwa iende kwa hao wasanii, muone kama hizo nyimbo haziji.
Na wana mashairi
ya kilimo.
Hapa tuvute picha msanii gani anachana kilimo.
Tundamani anaimba kuhusu ngano.
Ngano inapiga chapati na mandazi.
Afu muamala umesoma?
Ah, wewe. Wawezeshwe tu, wataimba mno.
Nyie toeni hela.
Vuta picha pale, Wizara ya Kilimo imejitolea kuinvest hela kwenye kolabo bora ya kilimo ya Diamond na Ali Kiba, unatua bilioni 2 pale, huyu bilioni bilioni wanatoa goma.
Kolabo ya kilimo.
Kwanza watu wakishasikia Ali Kiba na Diamond kwenye ngoma moja inahusu
kilimo cha umwagiliaji.
I see. Kitu kinakuwa kimenyoka hivi.
Kuna ile bilioni 25 ya umwagiliaji.
Kuna bilioni 25 imetoka ya kuhusu kilimo cha umwagiliaji. Sasa vuta picha vijana wetu Ali Kiba, Diamond.
Diamond.
Wakishaivuta ile hela, unategemea wasanii wa huku chini wataacha kuimba kuhusu kilimo?
Tutapiga sana uno kilimo cha umwagiliaji.
Kilimo, kilimo, kilimo. Kilimo, kilimo, kilimo. Mimi nakwambia. Kwa hiyo jamani, watengenezewe mazingira, sio tu kuwasubiri wafanye kwa kujiongeza, kwa sababu mziki na wenyewe ni ajira.
Afu sasa mashati. Mashati yanakuwa na mahindi mahindi.
Yaani nakwambiaje? Mashati,
mahindi mahindi na maharage.
Ile video unajua inakuwaje? Video ya Diamond na Ali Kiba ya kilimo. Yaani wewe unakuwa umevaa shati ina ramani ya mikoa. Sawa. Alafu kwenye kila mkoa yanawekwa yale mazao makuu.
Mazao hapa harage.
Hapa harage, karanga, ndizi, zabibu kwenye ile nguo, afu kama batiki batiki fulani.
karanga, zabibu Dodoma, Kilimo, kilimo, kilimo.
Alafu densa nani hapo? Mose Iyobo.
Kilimo,
kilimo, kilimo, kilimo, kilimo, kilimo.
Akili una.
Ngoma inaenda. Tuwawekee mazingira kuliko kuwataka wafanye makubwa katika sehemu ambayo wanaona.
Bana, asali iliyoketia hela.
Tia hela. Bwana, tutarudi, lakini tunashauri bwana, maelekezo binafsi mmetuelewa jamani. Msituchukie.
Sio kwa ubaya. Tia hela.
Tia hela. Sio kwa ubaya. Maelekezo binafsi.